He? Kwa ndo naondoka hivyo.
Ah, hamna mke wangu, si unajua tena kazi zetu hizi.
Kwa hapo ndo tushamaliza.
Hamna mke wangu.
Ah. Mbona hatujaelewana sasa?
Mke wangu. Sikia nikwambie. Mimi naenda. Ila kuna mawili. Niondoke au nisiondoke? Si unajua gari yangu.
Pesa haitoshi sasa. We mtunyu ukiondoka mpaka kurudi hapo miezi mingapi?
Mke wangu, sikiza nikwambie. Nishakwambia uende ikatoka au isitoke.
Ah, ikitoka.
Hela zetu unajua. Gari yetu kule sisi ya sita. Alafu unavyojua kule kwa foleni bandarini si unajua wanazingua kule. Naweza ikapakia leo isipakie. Sasa isipopakia si nitarudi. Ila ikitoka mimi nitaenda.
Ah, ikitoka.
Sasa nikienda tatizo nini? Si nitakutumia.
Ah, ndio unasema hapa ndio unamaliza.
Sasa wewe mwenyewe unaelewa. Meneja zitoki mpaka tupakie.
Mimi hela bwana hainitoshi.
Nitakutumia mke wangu. Hata nikifika mizani pale tukichange tu zile hela. Maana si unajua meneja yenyewe kutoka mama.
Sawa.
Eh, mimi nitakutumia mama. Malizika lakini.
Sawa, nimalizika.
Eh, furahi basi. Wewe huko. Ah, nitingishie nywele na mimi nikapagari wewe mbele huko.
Bana, sasa.
Basi nitakia safari njema niende mumeo. Sawa, bye.
Kwa ndo sasa niagi ndo unaondoka ondoka tukao unamwacha mbuzi hapa.
Mimi nilijua hilo ndo maana hata mimi muda mwingine natamani hata nisiondoke. Mtoto bwana utaniua wewe. Jamani nywele hizi.
Kwa fanya.
Eh. Bye mke wangu. Bye mke wangu.
Sawa, usisahau.
Naenda.
Nakununia.
Sinunie bwana. Wewe toka nikuone. Haya.
Karibu mwana shoga yangu.
Asante kwa
Wema, naona umenikumbuka.
sio kukumbuka tu na mengi hata.
Nipe maana wewe uishiwi.
Unavyopenda umbea sasa.
Ah, mie tena.
Ah.
Ehe.
Wewe acha. Ndugu yangu hapa ninavyoongea naye yule bwana sijamuona toka alivyoondoka mpaka hivi sasa.
Ah. Siku ngapi kaondoka?
Kawaida nimezoea. Anaondoka mwezi mmoja. Ah, anaondoka wiki moja. Wiki mbili kanirudia. Aya hii kubwa. Mwezi wa tatu mimi simuoni.
Mwana kulitafuta.
Navyoongea naye sina chochote ndani. Hapatikani kwa simu wala hewani.
Makubwa. Shoga hapo una chako. Una chako huyu kashapata mwanamke kashafungiwa. Yaani usimpigie mahesabu kabisa huyu.
Hivi wewe? Yaani iko ndo cha kunishauri au cha kuniambia? Yaani bado useme mbona hujaotea bana anaumwa, kapata ajali.
Hivi wewe wapi shoga yangu? Hivi unajua madereva wewe? Madereva unawajua? Niulize mimi ndo mzurulaji nikwambie. Madereva dada, kila kituo wana kambi. Si unaelewa? Na yule anaposafiri asafiri peke yake, anakuwa na mwenzie pembeni. Kama angekuwa amepata ajali, angekuwa anaumwa, ungekuwa ushaambiwa. Wewe si ndo mkewe? Lakini ukiona kimya shoga yangu, huyo kafungiwa. Fanya mambo yako, acha kumsubiria yeye, utachelewa. Shughuli yako.
Kwa hapo umeshauri umefanya.
Yaani sikushauri, nakwambia kabisa fanya yako kwa sababu huyo kashapata mwanamke. So ukae umsubirie yeye. Ukimsubiria yeye utachelewa. Aya, unasema kila kitu huna. Unakaa unamsubiria yeye mpaka lini? Mimi cha kukusaidia leo kama unataka usaidia, yaani msaada wangu. Ngojea tupike tule.
Hiyo ndio sawa.
Kutoka hapo utafuta ustaarabu maana huyo mwanaume sio akurudi, kashafungiwa. Si unaelewa?
Ya isho tushamaliza. Pika ugali tule.
Twende gengeni kwanza, subiri. Uchukue.
Mama,
Be mwanangu.
mimi naona kabisa hali inaanza kunishinda na kuwa mbaya kwa upande wangu. Kwa sababu huyu mtoto wako sio kwa simu, sio kwa message, wala si kwa kuja. Isitoshe mimi hali yangu imeshakuwa ngumu. Hivi mama, muda mwingine mpaka nawaza mambo mabaya kwa kweli. Pengine anaumwa, amepata ajali au amepata mwanamke. Nashindwa hata kuelewa. Kiukweli hali na hali ngumu sana kwa sasa hivi.
Mwanangu, wewe ni jambo la kumwombea Mungu. Unajua mwenzio kaenda nchi za nje. Na hali ya nchi ya nje huwezi kujua yanayowakuta huko mwanangu. Kwa hiyo usiwaze mambo kama hayo.
Ni kuomba kwa Mwenyezi Mungu amjalie arudi. Na tukizidi kumwombea atarudi salama.
Mama, hata mimi kuomba naomba. Sio kwamba siombi. Lakini sasa maombi gani ambayo sijibiwi jamani? Basi anipigie hata simu. Nijue kabisa huyu mtu yuko sehemu fulani anafanya kitu fulani. Sijui yuko wapi, sijui afanya nini. Mimi nipo tu. Ah, mami nimeanza kuchoka.
Yaani mwanangu usiwe na shaka. Yaani huyu atarudi. Atarudi. Wewe unakuwa na mawazo mengi. Mawazo mengi ya nini mama? Mambo ya kazi unayajua mwanangu.
Sasa mambo unaongea kama unajua alipo.
Hapana. Yaani mambo ya kazi yanajulikana. Wewe hujui alivyokuwaga alivyoondoka hapa alikwambia nini? Yaani huyu anarudi, tumuombee Mwenyezi Mungu, ni mambo ya safari. Na usiwe na shaka mwanangu. Ila mwanangu cha muhimu, tusonge ugali tule. Mambo mengine yataendelea.
Sheria kibampani bado saa aina hii nakubaliana na wewe.
Ule ule. Tili tano. Ile ile. Uzandu uzandu.
Asa sikia sasa nikwambie. Ile michongo kwanza unaielewa ile michongo ya kupangilia?
Location ya kule.
Ile ya road ile.
Naelewa.
Kuna yule bi mkubwa mmoja ile jeba jeba ile kibete. Unampata yule pale katikati ana KST chake yule. Shanaelewa vizuri? Pale kuna maseltemila. Kuna tairi pale. Unajua kuna zile tano chomoa chomoa, yani ikiwezekana unakula mpaka ile platinum namba yenyewe yani. Ushanielewa?
Hizo.
Afu sasa pale kuna bi mkubwa mmoja pale katikati pale mtaa fulani kuna bonge la jumba. Mida mida fulani.
Ile nili pale kwa kama nakata ile location ya ile mazingira ya Unyunyu.
Ninapokupanga mnisikilize basi, mimi si ndo king of road.
Okay.
Wewe si ndo king of road. Wewe prince tu, kwa prince tu.
Naelewa. Baridi.
Sawa?
Baridi.
Mimi nikiondoka leo wewe prince.
Baridi dadi.
Bi mkubwa mmoja hapa katikati kuna jumba lao kubwa kubwa pale. Pale ikifika mida usiku mwanangu na bonge la ubao mkubwa.
Ah.
Wanachanga changa madirisha yao pale. Pale kuna ubao pale.
Dingila.
Shanielewa vizuri. Sasa mimi unajua kila nikipitaga ujue mimi macho yangu mwamwalu mwamwalu, ujue nikiangaliaga mimi sielewi.
Naelewa.
Sielewi?
Nakuelewa.
Muda wote mimi kafisi na tamaa. Sasa pale kwa tuishi kote. Tunaishi kote. Mimi sielewi mfukoni kwangu mimi mwenyewe uchenjeu.
Sema nini Kido? Kuna location mpya.
Mazingira gani sasa?
Sikia, nyumba ya blue pale kwa mama Rashidi. Kuna piskali moja ya kiume pale 100.
Hapa karibu na msikitini hapa.
Ndio, kuna piskali moja ya kiume 100. Alafu sikiliza, juzi nimepita ile chabo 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 jicho hii. Kuna TV ya inchi 68.
Ah!
Ize.
Mbilinge mbilinge show.
Uzandu uzandu.
Sasa unachelewa wapi?
Lazima kwanza nini wewe mwanangu ndo kontawa.
Nisikia sasa. Pale unajua unafanyaje pale? Pale unaingia pale. Sherehe unasoma mazingira, unapiga kushoto, unapiga kulia, unaingia.
Sio kusoma nimesoma.
Subiri basi kwanza nitakutia mbanzi.
Baridi.
Alafu kila siku nakwambia sports usinipangie mambo yako ujue.
Poa, nimetula.
Maskani utaiona chungu hii.
Nimetula basi dadi. Nimetula.
Nitakupa mbao.
Nimetula mwanangu.
Sikilize. Unaingia pale. Jicho kusini, jicho kaskazini. Unaangalia na nyuma. Fresh. Unaingia ndichi.
Sheria.
Ushanielewa?
Sheria.
Au kama mazingira fulani ile mimi naenda kuchezesha, unaangalia mazingira nje huko.
Sheria.
Limei?
Limeishi mwanangu.
Limei?
Limepita.
Aina hiyo.
Haina.
Aina hiyo. Aina hiyo.